Siku ya leo maombi yetu tunaelekeza kwa Mungu tukifuta maneno yoyote mabaya ambayo tumewanenea watoto wetu au watu wengine waliwanenea. Tunafuta maneno mabaya ambayo tumewanenea watoto na watu wengine wamewanenea. Kuna watu wana nafasi kwa watoto na sisi ndio tumewakabidhi kwao, kwa mfano walimu. Lakini ukipata mwalimu mwenye hali mbaya rohoni akaanza kupanda vitu vibaya ndani ya mtoto, utashangaa kuona mtoto akiteseka, akihangaika, akiharibika. Kuna watu wanaishi maisha duni kwa sababu watu fulani wenye nafasi juu yao waliwatamkia maneno mabaya, maneno magumu. Na maeneo haya mengi ni wewe ndio unakuwa umewapeleka kihalali. Ofisini ameajiriwa, anatamkiwa vitu vigumu, vitu vibaya, anajikuta tu yale maneno yanamtesa na kumsumbua. Na maneno yana nguvu, yanaishi muda mrefu ndani ya mtu. Kuna watoto ni watu wazima sasa, lakini wanakumbuka vile ulivyokuwa ukiwaambia zamani, na yale maneno bado yanaendelea kuendesha maisha yao. Maneno yanakaa sana ndani ya moyo wa mtu. Kwa hiyo lazima uwe makini sana kuhakikisha ya kwamba unatunza kinywa chako. Mtoto akikasirisha, mtoto akakutendea mambo mabaya, usiwe mwepesi kutamka maneno magumu, na mengine hata ukujua kwamba ni mabaya, kwa sababu uliyaongea mkiwa mnafurahi kabisa, mnacheka. Angalia mfano huu katika kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6 aya ya 12, tuanze kusoma hapo. Waamuzi sura ya 6 aya ya 12, tutasoma mpaka aya ya 14. Tutasoma mpaka aya ya 14. Biblia inasema hivi: Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia mikononi, katika mikono ya Wamidiani. Ukiangalia maneno haya unaweza ukaona kama yako sawa, yaani wazee walitoa taarifa sahihi, lakini wazee walimuharibu huyu kijana, walimuharibu huyu mtoto. Wangeishia mahali pa kusema kwamba Mungu amewatoa katika nchi ya Misri, wakakomea hapo, wangekuwa wamemsaidia. Lakini wanamwambia hivi, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Maneno haya yameenda kuichokoza hali mbaya ndani ya maisha ya huyu kijana. Anafika mahali anaona kabisa kwamba kweli Mungu alisaidia wazee wetu kutoka Misri, lakini sasa hayupo na sisi tena, hana mpango na sisi tena, ametutupa, ametuacha tuteseke kwenye mikono ya Wamidiani. Na ukimwangalia malaika anayekuja ni kama anakuja kuchokoza ajenda ndani ya moyo wa huyu kijana, ili abadilishe mfumo wake wa kufikiri, aanze kufikiri sawa na neno la Bwana na sio sawa na maneno katika hadithi alizohadithiwa na baba zake. Anasema walituhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Hilo liko sawa. Wakaongeza wakasema, ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Kuna mambo unaongea na watoto wako, hakikisha unaongea lugha ambayo itawatia moyo, lugha ambayo itawasaidia. Mengine wala si matusi kwamba ulisema matusi, lakini ulisema sentensi ambazo zinawafanya wajione duni sana, wajione dhaifu sana, na wamekuwa wakiishi hapo, wanatembea hapo, wanahangaika na hayo maneno. Aya ya 14, Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Kwa hiyo malaika wa Bwana anazidi kumkazia.
kwamba nenda, uwezo unao, mimi ndio nakutuma. Achana na ile habari ya kwanza ulioambiwa ya kwamba Mungu amewaacha, amewatupa. Sasa ninakutuma. Sikiliza kijana hoja anayorudi nayo katika aya ya 15. Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Kwa hiyo masikio ya Gideoni yalijaa maneno, sisi maskini, sisi maskini, wewe ni mdogo, huwezi kufanya lolote. Kwa hiyo hata nafasi inapofunguka anakataa kuchukua nafasi, kwa sababu tayari kuna maneno yalitangulia yamemwambia hustahili kuwepo hapo, hustahili kufika hapo. Anamuuliza malaika vizuri, anasema nitaokoa Israeli kwa jinsi gani? Kwa sababu jamaa yangu ndio walio maskini sana katika Manase. Maana yake ameshaambiwa jamii yetu ni jamii maskini, wenye nafasi ni wale kule, ni wale kule, ni wale kule, ni wale kule. Hivyo hivyo na wewe unaponena na watoto wako uwe makini sana, usiwanenee maneno yatakayokuwa kifungo kwao. Usinene kwa sababu ya hasira yako, usinene kwa sababu ya namna ambavyo wamekutendea mambo mabaya. Zuia hicho kinywa, kwa sababu hayo maneno yanaenda kuishi ndani yao. Kwa hiyo Gideoni siku zote hatumii uwezo alionao kwa sababu alisikia maneno. Baba zake walimuhadithia ya kwamba Mungu amewatupa. Alafu wakamwambia jamii yetu ni jamii maskini sana katika Manase. Alafu na wewe ni mdogo katika nyumba ya baba yako, hutaweza kufanya jambo lolote. Maneno haya yanaweza kutoka kwenye kinywa chako kama mzazi, lakini wanaweza kuinuka na watu wengine pia. Na hili la watu wengine tutaliomba zaidi mchana, kwa sababu nalo lina nguvu. Kuna watu huko wakikaa karibu na mwanao wanamtamkia maneno mabaya. Alikutana tu na mchumba mahali wameishi, wakagombana hapo katikati, akamsemesha maneno magumu yanamfanya aone kwamba haya ndiyo maisha nitakayoishi. Lazima tuyaondoe, kwa sababu maneno ni roho inaishi. Ni kwamba roho ilikuwa inatafuta upenyo wa kuingia kwenye moyo wa mtu. Ni kama mtu abishaye mlango, yakipata upenyo hayo maneno, mlango ukafunguka, yakaingia ndani, mtu anaanza kuteseka, anaanza kuhangaika. Mwangalie Gideoni, haya maneno yaligonga moyoni mwake, mlango ukafunguka, yamekaa mpaka mwenyewe ameshajiumbia sentensi za kujiambia kwamba sisi ndio maskini sana katika Manase, na mimi mnayeniona hapa ni mdogo katika nyumba ya baba yangu. Lakini kumbe huko ndani kuna ushujaa, kumbe huko ndani kuna uwezo na nguvu. Ni maneno yamekuja kumharibu huyu mtu, kumfanya afukie, afunike uwezo wake asiutumie, kwa sababu tu kuna watu wameinuka wakamwambia mambo, wakamwambia mambo. Na Mungu anakuja kumwambia mapya ili aumbe mtu mpya ndani yake. Na Mungu alifanikiwa kwa kumtuma huyu malaika. Malaika akawa na mazungumzo naye, na yale mazungumzo yakabadilisha hali yake. Akaanza kuishi sawa na neno la Bwana, akaanza kutembea sawa na neno la Bwana. Kwa hiyo kuwa makini sana sana, usinene na watoto wako kutoka katika hasira yako, ukajikuta umepanda mbegu mbaya ndani yao, wakateseka maishani, wakahangaika maishani, wakashindwa kufanikisha mambo. Uwezo wanao, lakini maneno yatawadumaza, yatawakatisha tamaa. Na tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa neema hii ambayo umetupa kuifahamu siri hii ya ajabu ya kwamba maneno tunayonena yanaweza kuishi kwa muda mrefu kwenye mioyo ya watoto. Kuna wakati tunakuwa katika hali ya hasira, tunakuwa katika hali ya huzuni na uchungu kwa sababu ya matendo ya watoto wenyewe. Shetani anatuchochea ili ajipatie mlango wa kuingia kwenye maisha yao na kuwatesa. Anatuchochea sisi tufanyike sehemu ya ufunguo kwa kutamka maneno mabaya ili watoto wetu waingie katika vifungo na taabu na dhiki na mateso ya namna mbalimbali. Mengine yanakuja kama hadithi, kama ilivyoshuka kwa Gideoni. Ilikuwa ni hadithi, baba wanasimulia ya kwamba zamani Mungu alitutoa katika nchi ya Misri, lakini sasa ametutupa. Tunaomba rehema ya Bwana mahali popote tuliponena mambo yoyote ambayo tayari yameingia kwenye mioyo ya watoto na kwa sehemu yanaathiri maisha yao. Wengine tumewajibu kwa hasira yetu, wengine tumewajibu kwa ghadhabu na uchungu. Tunaomba e Bwana rehema yako, uturehemu, uturehemu e Bwana, uturehemu. Kama ulivyomhurumia Gideoni ukaleta maneno mapya, tunaomba watoto wetu wapandiwe maneno mapya, maneno mapya ingie ndani yao, maneno mapya ingie ndani yao. Tunayafuta kwa kuwa ni roho yale maneno mabaya tuliyoyanena, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunayafuta kwenye ulimwengu wa roho, yasiwe na nguvu ya kuendelea kufuatilia mioyo ya watoto wetu, yasiwe na nguvu ya kuendelea kufuatilia maisha yao, yasiwe na nguvu ya kuendelea kufuatilia hatima zao, yasiwe na nguvu ya kuweza kufuatilia uchumi wao, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wengine mmeinuka na kunena juu ya watoto wenu kwa ajili ya ndoa zao, ya kwamba hazitafanikiwa, hazitakuwa njema. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninafuta hayo maneno, ninafuta hayo maneno, ninafuta hayo maneno yasiendelee kuishi kwenye moyo wa huyo kijana, kwenye moyo wa huyo msichana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wengine umewatamkia kwamba hawataolewa, hawataoa, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba rehema ya Bwana iwe juu yao, na ile damu ya Yesu inayonena mema ikaandike mambo mapya kwenye maisha yao, kwenye maisha yao, kwenye maisha yao. Wengine umewatamkia kwamba hawatafanikiwa, hawatafaulu, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninafuta hayo maneno, ninaandika kufanikiwa kwao, ninaandika kufaulu kwao, ninaandika kushinda kwao. Wengine wametembea na maneno ya kwamba hawatapona madhaifu walionayo, hawatafika hatua fulani za maisha, wamenenewa na wazazi wao. Kwa jina la Yesu ninafuta, ninafuta maneno mabaya yote, maneno mabaya yote yanayolenga kufunga hatima, yanayolenga kuwatia watoto kwenye giza la utumwa na mahangaiko. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninayafuta, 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 ninayafuta. Tunayoyakumbuka na tusiyoyakumbuka, tunayoyakumbuka na tusiyoyakumbuka. Mengine tuliyanena wenyewe moyoni, tuliendelea kuyakiri moyoni. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunayafuta yaondoke kwenye ulimwengu wa roho. Tunaachilia hiyo damu ya Yesu inayonena mema, inayonena mema, inayonena mema, inene mema kwa ajili ya watoto wetu, inene mema kwa ajili ya watoto wetu, inene mema kwa ajili ya watoto wetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaandika mambo mapya, tunaandika mafanikio, tunaandika ushindi, tunafuta kila maneno mabaya, kila maneno mabaya tuliyotamka juu ya ndoa zao, juu ya masomo yao, juu ya afya zao, juu ya hatima zao, juu ya maisha yao. Tunayafuta, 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 tunayafuta. Juu ya uchumi wao tunayafuta, tunayafuta, tunayafuta. Mahali popote mzazi alipoinuka na kutamka laana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunafuta, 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 tunafuta. Tunaachilia neema yako, tunaachilia neema yako, tunaachilia fadhili zako. E Bwana, kama ulivyomkumbuka Gideoni, wakumbuke na wao, wakumbuke na wao, wasemeshe mambo mapya mioyoni mwao, wasemeshe mambo mapya mioyoni mwao. Wengine wako mbali na wazazi wao. E Bwana, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Wengine wazazi wao walishatangulia na wameachia maneno ndani yao. Ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Hayo maneno yafutwe, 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 yafutwe. Wasemeshe mambo mapya, wasemeshe mambo mapya. Mtume Roho wako Mtakatifu aseme nao mioyoni mwao, aseme nao mioyoni mwao mambo mapya, kwamba wao ni mashujaa, wao ni mashujaa, wao ni washindi, wao ni washindi. Wanapaswa kuinuka na kumwangusha adui, wanapaswa kuinuka na kuyakabili maisha pasipo woga, pasipo woga, pasipo woga. Watafika kwenye hizo hatua ambazo walitamkiwa ya kwamba watafika, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo maneno hayatawafunga, hayatawafunga. Ninaombea neema, naombea neema, fadhili za Bwana ziwafunike katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa neema yako, asante kwa fadhili zako na ukuu wako. Tunakutukuza Bwana kwa damu yako inenayo mema.
Wewe kanene mema na watoto, kanene mema na watoto. Wengine wanaishi kwenye hali ngumu, baba zao wanawanena maneno mabaya, mama zao wanawanena maneno mabaya. Tunayafuta, tunayafuta, tunayafuta. Umrehemu mama huyu ambaye amezoea kwa kinywa chake kutamka maneno mabaya juu ya watoto, ambayo yanakwenda kufunga hatima. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ukamrehemu e Bwana, ukamrehemu e Bwana, ukamrehemu e Bwana, ukamrehemu e Bwana. Alitamka kwa hasira, alitamka kwa uchungu, alitamka kwa uchungu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninayafuta hayo maneno, hayatakuwa na nguvu kwenye maisha ya watoto katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu watakuwa huru, watakuwa huru, watakuwa huru, watakuwa huru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Ndugu yangu, Mungu akutunze, Mungu akuhifadhi. Tukipata neema, tukipata baraka, tutakuwa pamoja nawe tena mchana kwa ajili ya maombi haya. Usichoke, usiache kufunga, usiache kumtamka mwanao mbele za Bwana. Barikiwe sana.